Karibu Tuzo Online.
Kwa nini? Kidogo tu wasalimie mashabiki wa Simba.
Ah, nitawasalimia kwa uwanja.
Utawasalimia uwanjani. Walikumisi lakini muda mrefu hujaonekana.
Watanionea tu kwa uwanja.
Kwa sasa hivi wawe na amani umerudi.
Siongei sasa hivi.
Haya bwana, safari njema.
Kishafika. Ah, poa, shukrani.
Pata mashaka na
Wachezaji ambao hawatakuwa katika kikosi pengine kwa wana majeruhi ama kwa sababu nyingine.
Yes, tuna Kanute, yeye anaumwa jino na licha kuumwa jino pia ana kadi tatu za njano, kwa hiyo hatatumika mchezo ambao utaucheza kesho. Mwingine ni bado ni Akpan, bado ndo ameanza mazoezi. Nani naye pia tumeshaanza naye mazoezi, naendelea vizuri sana Shomari. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa vijana wako tayari.
Tuambie pia kuhusiana na Joash Ochieng Onyango.
Naye tayari yuko kikosini na tunaye, ndio tutasafiri naye. Tunaye na tuko naye kwenye kikosi, amesha join kwenye kikosi na tumetrain naye, na kwenye safari ya kwenda Mbeya yupo.
Naam, kwenye ligi kuu hii ndio mechi yako ya kwanza ukiwa unaitumikia Simba. Pengine mechi unaipokeaje na pengine kuna pressure yoyote na msukumo unaopata kutoka nje?
Hayo sasa ni mashindano na hii ni ligi kuu. Kwa hiyo kwenye ligi kuu kuna pressure yake, pressure ile ya kutaka matokeo na kwenda kushindana. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kushindana kwa sababu timu zote ambazo ziko kwenye Premier League sio timu za kubeza, zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani, lakini tumejiandaa kushindana.
Leo klabu ya Coastal Union imemtambulisha kocha mpya. Wewe na Coastal Union mmemalizana vipi?
Huoni kwamba unitendee haki? Mimi nazungumzia Simba, nazungumzia Coastal Union. Huoni kwamba unitendee haki? Ya Coast ni ya kwao na ya Simba ni ya Simba. Sasa mimi ya Coast naongea nayo vipi hapo sasa jamani?
Pengine kuna wale ambao wanatamani kujua ulikuwa kwa nafasi hii kwa muda, walitamani kujua mara baada ya kumaliza ungerudi Coastal Union ama utatafuta timu nyingine.
Muda ukifika utazungumza, wala hakuna shida. Una haraka tu.
Umekutana na Mbeya City mara nyingi ukiwa na timu tofauti na Simba, hivi sasa upo Simba, pengine kwa namna ya maandalizi utofauti uko wapi?
Utofauti upo kwa maana kwamba kila game ina uzito wake. Kwa hiyo naamini kabisa tumejiandaa vizuri kutokana na uzito wa mechi yenyewe jinsi ilivyo. Mbarikiwe sana.
Kutoka Airport Terminal 2 uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kikosi cha Simba tayari kinatua hapa kwa ajili ya kuelekea mkoani Mbeya ambako huko wanaenda kucheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison. Mzungu wa Simba huyu hapo ameshuka kutoka kwenye gari anaelekea eneo la kuondoka, na kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola huyu hapo, Pep Guardiola mnene naye anashuka na kikosi cha Simba huyu hapa. Kikosi cha Simba Beno Kakolanya huyu hapa anaelekea sasa kwenye eneo la wanaoondoka hapa baada ya wachezaji wale wa mwanzo ambao tumekuonyesha hapa wakiendelea kushuka wanaelekea kwenye mchezo huo, lakini pia Kennedy Wilson Juma pamoja na Israel Patrick Mwenda wote hawa. Huyu hapa aliyefunga goli la tiktaka Moses Phiri alifanya baraa sana kule Malawi na leo yupo fresh, anaenda na kikosi hicho cha Simba kuelekea kule Mbeya ambapo kwa hivi sasa ndo muda ambao wamefika hapa airport, wanaenda kucheza mechi nyingine dhidi ya Tanzania. Lakini pia huyu hapa Nelson Okwa anajua boli huyo, kwa maneno ya Ahmed Ali, usimuone mfupi. Jimson Mwanuke moja ya makinda wanaofanya vizuri sana kwa hivi sasa akiwa na kikosi cha Simba pia, na wachezaji bado wanaendelea kushuka taratibu kutoka kwenye basi hilo la klabu ya Simba. Wana mchezo mgumu kwelikweli kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prison. Msimu uliopita walikutana na mbilinge ngumu kwelikweli na kupoteza mchezo kule Mbeya. Kibora wa msimu uliopita Henock Inonga Baka Varane Simba, ambako huko wanaenda kukutana na Tanzania Prison. Jonas Gerard Mkude huyu hapa naye anaungana na kikosi cha Simba safari ya kuelekea Mbeya. Nungunungu wenyewe wanamuita, yupo kamili gado kuelekea Mbeya.